Benchi hapa nipo na Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ambaye dakika za 45 za mwanzo alianza, sasa yupo sabu. Katika benchi hapa walikuwa na matarajio makubwa sana lakini wanasema hawajaona on target kutoka kwako mheshimiwa.
Ya kwanza unajua Simba wamefungwa timu ya vijana, wakafungwa timu ya ligi kuu, na historia ya timu ya bunge walifungwa 5 pia.
2017.
Kwa hiyo wamekuja hapa kwa tahadhari sana, na wachezaji wote wa hatari walikuwa wanawakaba timu nzima. Umeona jinsi ambavyo walikuwa wanacheza rafu, wanakaba timu nzima.
Nimeshuhudia ukikabwa na watu wawili wawili.
Yaani walijua tangu kwenye matawi waliazimia hivyo kwamba yule mkabe watu wasiopungua wawili. Kwa hiyo wamekaba sana, wamecheza rafu sana, lakini pamoja na hivyo bado naamini tutawafunga tu.
Pengine unajisikiaje kujumuika pamoja na waheshimiwa wengine wa bunge siku hii ya leo katika bonanza ile ambayo linawahusisha nyinyi viongozi wetu wa nchi ya Tanzania?
Ni raha sana. Baada ya kazi tunapata fursa ya kupumzika na kujumuika kwenye shughuli za kijamii.
Kuhusu swala la Pacome kutojulikana Ivory Coast limekufikia mheshimiwa?
Pacome anajulikana.
Lakini jana wamesema kwamba wamfahamu.
Hapana, Pacome anajulikana. Ile ni lugha tu inayoonyesha kwamba taifa lina wachezaji wengi. Ni kama enzi nchi ilipokuwa na sekondari chache, wale ambao hawakwenda sekondari haikuwa na maana kwamba hawana akili. Ni shule zilikuwa chache, nafasi chache, waliopata nafasi walienda. Ndivyo hivyo na taifa lenye wachezaji wengi. Wanaokosa kwenda sio kwamba ni wabaya, bali nafasi ni chache.
Ligi kuu inakaribia kurejea sofa. Tunajua pia ni shabiki na mdau mkubwa kabisa wa Singida. Kama vile wachezaji wengi wameondoka pale, hauoni kwamba ile morali ya kina Buya, morali ya Meddie Kagere na baadhi ya wachezaji walioondoka haiwezi kuleta mapungufu yoyote katika klabu ya Singida?
Waliokuwa wanacheza wengi wapo. Waliokuwa wanacheza kwa mfano kwenye backline, kuanzia kipa, makipa wote wamebaki. Kwenye backline kaondoka Gadiel tu ambako Yahya Mbegu yupo. Kwenye midfield wale waliosalia wote walikuwa wanacheza na walikuwa wanapokezana na wale walioondoka. Kwa hiyo tunaamini mziki utakuwa ule ule.
Top 4.
Mziki utakuwa ule ule. Mziki utakuwa ule ule.
Na kwa nini wachezaji wengi ambao wameondoka pale wamehusishwa na kujiunga na klabu ya Ihefu?
Ya wameruhusiwa kwa sababu tuliona kwamba wachezaji wako namba zinapandiana, kwa hiyo unakuta wengine hawachezi sana. Utaona kwa mfano kama beki ya kulia wote walikuwa wanacheza. Kwa hiyo wanacheza, tunaamini kwamba watacheza tu. Alafu fursa pia wachezaji wakiomba kutafuta changamoto nyingine, mara zote sisi huwa tunawaruhusu. Na tujawaruhusu tu kwenda Ihefu peke yake. Mwaka jana tulimruhusu Kibabage akiwa kikosi cha kwanza alienda Yanga. Mwaka juzi ule tulimruhusu Kiombo akaenda Simba.
Na mnajisikiaje kumtoa Mtanzania Gadiel Michael Singida kumpeleka South Africa? Hilo ni goli ambalo limefungwa na Engineer Hersi. Umempisha wewe rais wa klabu ya Yanga na ameingia amefunga goli.
Yes. Wera, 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 wera. Hiyo ndio Yanga, nilikwambia tutawafunga tu.
Utafunga. Kwamba lilikuwa ni swala la muda tu.
Ilikuwa swala la muda tu.
Lakini leo tano naziona wazi mheshimiwa.
Tutawafunga.
Asante sana. Yes, mheshimiwa akishangilia baada ya Engineer Hersi Said kuitanguliza upande wa mashabiki ama upande wa Young Africans. Jina langu ni Pablo Almas, nilikuwa na Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Bwana, nitamfuata tena mheshimiwa, nitarudi kwako baada ya dakika 90 kukamilika.
Umeona? Asante sana, asante sana.
Yes, hii ni Manara TV, shukrani sana.